Ni mimi na wewe. Kornelio wa leo ni mimi na wewe ambaye Mungu anatutazama aone matendo yetu yako namna gani, aone kutembea kwetu kuko namna gani, aone vile ambavyo tunawanenea wale wengine, vile ambavyo tunafikia kuwatendea, ili malaika wakafikie kutumwa kwetu, wakafikie kuleta ule ujumbe unaotustahili. Lakini kama utakaa na watu tofauti na vile ambavyo Mungu ametuandikia, tofauti na vile ambavyo Mungu ametunenea, tofauti na vile ambavyo ametuambia, jua kana kwamba maombi yako kufika mbinguni ni ngumu, majibu yako kupatikana duniani ni ngumu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nielewe kana kwamba mtu huyu alimuishia Mungu, mtu huyu alimtumikia Mungu, mtu huyu alifikia kujitolea ili akapate kutumika katika ile njia ambayo ilikuwa inampendeza Mungu. Na ndiyo sababu akiwa katika maono, akiwa katika usingizi, malaika akatumwa akamtembelea mahali pale katika ule usingizi, akamwonyesha ya kwamba ama akampa ujumbe kuelewa kana kwamba maombi yake yamefika mbinguni. Zile sala ambazo ameomba Mungu yuko nazo, zile dhabihu ambazo ametoa Mungu pia yuko nazo. Haya matatu ndiyo yanayofanya Mungu akapate kumuinua kiwango kingine, Mungu akapate kumpeleka mbele, Mungu akapate kutumana kwa Petro, ndiposa Petro akuje kumwelezea ni nini ambayo imebaki na ni nini ambayo inapaswa kutenda ili wakapate kukamilika. Pigia Yesu makofi mazuri. Mpendwa, nipatie kitu kimoja. Safari hii ambayo ni ya kutafuta uzima wa milele sio safari ambayo inahitaji mchezo, sio safari ambayo inahitaji akili ya kugeuka geuka, sio safari ambayo inahitaji moyo wa kushuka na kuinuka, moyo wa kushuka na kuinuka. Inafaa nielewe, uelewe ni nani huyu ambaye tunatumikia, ako na uwezo kiasi gani, anaweza nitenda nini wakati wowote ambao niko duniani hii. Bwana apewe sifa. Inafaa tuelewe hayo mambo. Yeye ako na uwezo hata wa kututoa saa hii tuko hapa na tukusambaratisha tusionekane tena. Ako na uwezo hata wa kutupatia miaka 100 na zaidi, kwa sababu yeye ndiye mwenye mamlaka. Lakini inategemea vile ambavyo nitasimama, vile ambavyo utasimama, ndiposa akapate kuona ukweli ndani yetu na haki ndani yetu. Bwana apewe sifa. Kuna wakati nilikwambia, wakati ambao utaamua kumtumikia Mungu katika roho na kweli, wanadamu lazima wataongea, watu wa familia lazima wataongea, marafiki wako lazima wataongea, na hakuna mmoja ambaye atasimama aongee kwa uzuri. Kila mmoja ataongea mabaya, lakini kwa sababu maandiko imetuambia sisi tumechaguliwa kutoka duniani, sisi sio wa dunia, lakini tukiwa hatuko wa dunia, dunia inatuchukia na inatupiga vita. Kwa hivyo inafaa uchukue hatua kuelewa kana kwamba hayo wanaoyanena ni yao, lakini siri yako inajulikana na Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo kile ambacho nataka nikwambie leo ni kana kwamba kama unajua ulianza safari, wacha kudidimia, wacha kushuka tena, wacha kujiuliza maswali, kwani Mungu hafiki? Kwani Mungu hatendi? Kwani Mungu hatendi? Ameniambia nimrudie na yeye atanirudia. Simngojei akuje, mimi ndio nitaenda kwake ili aonekane kwangu. Pigia Yesu makofi mazuri. Nisipoenda kwake Mungu hawezi onekana, lakini nikimkaribia na kumsihi kwa haki, kumuomba katika haki na kutenda kazi iliyo nzuri mbele ya macho yake, ataniangalia na chochote ambacho ninahitaji kwake yeye mwenyewe atafikia kunibarikia. Ye Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo maandiko inasema na kwamba Kornelio alikuwa ni mtu mwelekevu na alikuwa ni mtu mcha Mungu, alikuwa anampenda Mungu sana. Na ndio unaona kila wakati yeye hakuwa anajua kana kwamba kuishi kwake Mungu anatembea naye, kuishi kwake Mungu anaendelea kuchunguza yale ambao anaendelea kutenda, yale ambao anaendelea kubarikiwa nayo, yale ambao anaendelea kubariki watu nayo, na zaidi ya yote yeye alijenga mahekalu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Yeye alijenga nini? Yeye alijenga nini? Yeye alijenga nini? Kama unajua hii hekalu umejenga, mkono juu. Wachana na ile mingi. Wacha hiyo alikuwa anajenga mingi. Kama hii unajua umejenga, mkono juu.
Na nikikuuliza umejenga aje utaniambia. Haina shida. Inua mkono kama unajua umejenga. Watu wanne ndio wamejenga. Josephine, umejenga aje? Josephine, wachana na huko chini. Umejenga aje? Hujui? Kwa hivyo hujajenga. Timothy, umejenga aje? Support. Aha. Emily, umejenga aje? Bwana, umejenga aje? Ama sio mkono uko juu? Bwana apewe sifa. Nimesema na nitarudia tena, wakati ambao Yesu alifikia kuondoka katika ulimwengu, wanafunzi pamoja na mama yake walikuwa wanakutana mahali pamoja katika umoja. Bwana apewe sifa. Walikuwa wanatoa mali yao kwa ajili ya kujenga kanisa, walikuwa wanahudumiana na zile mali, na pia hata walikuwa wanasaidia wale ambao hawakuwa na chochote. Bwana apewe sifa. Huo ndio umoja, huo ndio ulikuwa msimamo ambao ni wa Mungu wa wale ambao walikuwa wanampenda, ili wakapata kutumika mbele zake vile ambavyo inamstahili Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati unapotembea na unaenda unapata jirani yako, ama unaenda unapata mtu ambaye ni mgonjwa na unaamua kumsaidia, wewe saidia yule mtu, lakini usiongee, kwa sababu ukishaongea jawabu yako ushaipata. Wacha Mungu mwenyewe ashuke na afikie kukulipa, kwa sababu yale ni mema ambayo umefikia kutenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo nakuomba mpendwa, safari hii ambao ulianza, safiri salama na Bwana Yesu Kristo, ukijua kana kwamba yote inawezekana kwake, unajua kana kwamba yeye anaponya, unajua kana kwamba wakati wake ukifika anabariki, unajua wakati wake ukifika anainua, wakati wake ukifika anafungua. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo tunafaa kuelewa yeye ni muweza wa yote, hakuna jambo ambalo limeshindikana mikononi mwake, na kile ambacho tunahitaji tukiwa na msimamo ambao ni thabiti, tukiwa na msimamo ambao ni wa neno, yeye mwenyewe ako na uwezo wa kututendea yale ambayo tunahitaji katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa nini Kornelio anaambiwa atumane Yafa? Katika maisha ya Kornelio kuna mahali ambao hakuwa amekamilika. Mungu alimpenda kwa ajili ya kujitolea. Mungu alimpenda kwa ajili ya kusaidia. Mungu alimpenda kwa ajili ya kujenga mahekalu. Lakini kuna mahali ambao Kornelio hakuwa amekamilika. Tunaweza tenda mema siku hii ya leo, lakini kuwa kuna mambo ambayo yamefunga njia zetu, kuwa kuna mambo ambayo yamekamata maisha yetu, kuwa kuna mambo ambayo yamefikia kutuzuia mbele zetu. Lakini katika misimamo yetu, isipokuwa ni Mungu aongee kwa ajili ama kwa niaba yetu, hatutaelewa kana kwamba kuna mambo ambayo tumefikia kupungukiwa. Wakati ambao Petro alipoenda mahali pale, alienda akasikilizwa na Kornelio pamoja na watu wake wa familia pamoja na marafiki zake. Wakati ambao Petro alikuwa anahubiria, maandiko inasema kana kwamba walipokea Roho Mtakatifu, kitu ambacho kilikuwa kimekosekana kwao, na kila mmoja akafikia kubadilisha lugha. Kwa hivyo kile kifungo ambacho walikuwa wamefungwa ama kilikuwa kimebaki katika maisha yao ikafikia kuondolewa. Sasa Mungu akafikia kujidhihirisha kwao na akaonekana kwao kwa uwazi. Pigia Yesu makofi mazuri. Swali ni ndiposa ukapate kukamilika, ndiposa ukapate kutumika katika roho na kweli. Nini hii ambayo imebaki? Nini hii ambayo hauko nayo? Nini hii ambayo umekosa ili Mungu akapate kuonekana kwako? Tafuta ni nini ambayo imekosekana kwako, ama uulize, utaambiwa ni nini ambayo imekosekana, ili wakati utakapofikia kurekebika, Mungu akafikie kutenda mema. Halo?
Halo.
Halo? Wapendwa, tuelewane. Kile ambacho Mungu anahitaji sana, kitu ya kwanza ni haki. Haki. Kwa vyovyote vile, uwe namna gani, Mungu anahitaji haki. Mungu pia anahitaji kujitolea. Yeye ndiyo mwenye nafsi yako.
Yeye ndiye mwenye maisha yako, yeye ndiye mwenye mwili wako, yeye ndiye anapeana imani na yeye ndiye anayefungua watu wake. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ndio unasikia kila wakati maandiko inatuambia kana kwamba mwili huu tulio nao unaishi uking'ang'ana na roho, na wakati ambao unang'ang'ana na roho, hakikisha, kwa sababu uko katika ulimwengu wa roho wokovu, roho imeshinda mwili, lakini sio mwili ushinde roho. Wakati ambao mwili umeshinda roho, jua jehanamu inakungojea, sababu mwili utakuelekeza kutenda yasiyostahili mbele za macho ya Bwana, utakuelekeza kutokutimiza mapenzi ambayo ni ya Bwana. Lakini wakati roho atakaposhinda mwili, wewe mwenyewe utakuwa rafiki wa Mungu, wewe mwenyewe utakuwa rafiki wa Yesu, wewe utakuwa rafiki wa neno, wewe utakuwa rafiki wa matendo mema ambayo yanaamrishwa na roho, lakini hayaamrishwi na mwili. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo nyakati hizi ambazo tunaishi, tunafaa kuishi na Roho Mtakatifu. Niliwaambia na nitawaambia tena, naomba muinuke kiwango kingine, naomba muongozwe na Roho Mtakatifu. Sababu gani? Wakati ambao